Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kufuatilia TVE, na hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, kipindi ambacho kinakuletea fursa mbalimbali kama ambavyo daima nakwambia. Tunaangalia ufugaji, tunaangalia kilimo na masuala yote ambayo yanakwenda kwenye mnyororo wa kilimo. Mimi ni Scholastica Mazula na niko katika banda hili la kuku. Hawa kuku ukiangalia unaweza kuona ni kuku wa kawaida. Naomba uungane nami katika safari hii ya kipindi cha Kilimo Kwanza nikiwa na director wangu Omari Juma, lakini mtayarishaji wa kipindi hiki John Lweja. Mimi ni Scholastica Mazula. Kwenye banda hili huwezi kutoka na kuku kama huna shilingi 700,000, 7.5, 800,000. Tuungane kwa pamoja ni kuonyeshe fursa, kijana mjasiriamali na wewe mkulima. Baki nasi. Mtazamaji, ni kukaribishe sasa ili tuweze kuanza kuiangalia makala yetu ya wiki hii, ambapo wiki hii kipindi cha Kilimo Kwanza kinaangazia kuhusu ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo, ambapo tunakutana na kijana Mlaka Kapaka ambaye anajishughulisha na ufugaji wa kuku wa mayai, kuku wa nyama, lakini pia kuku bora namba 2 duniani ambao wanajulikana kama Brahma. Hawa kuku aina ya Brahma, mtazamaji, ni kuku ambao mfugaji huyu amewapata kutoka Amerika Kusini na hapa nchini huuzwa kuanzia shilingi 800,000 mpaka milioni 1. Hapa Mlaka Kapaka anaeleza kuhusu lini alianza kujishughulisha na ufugaji huu na ni msukumo gani aliupata mpaka akaamua kujikita katika ufugaji wa kuku.
Kitu ambacho kilichonisukuma kuingia kwenye masuala ya ufugaji, kitu kikubwa ni ajira. Ajira imekuwa ni changamoto sana. Kwa baada ya kuona ajira ni changamoto, niliangalia ni fursa ipi ambayo inaweza ikaniinua mimi kiuchumi, nikaona ni ufugaji. Kwa sababu niliona inawezekana na kila mtu anaweza. Project ambazo ninazozifanya kwa sasa hivi, kwanza kabisa nafuga kuku wa mayai, kuku wa nyama na kuku wa mapambo, ila pia naingiza vifaa vya ufugaji kama incubator na pia cage za kutunzia vifaranga na layers. Kwa hatua ambayo tuliofikia sasa hivi ni kwamba tumeweza kujitanua, tumefungua branch sehemu tofauti tofauti. Hapa Dar es Salaam makao makuu yetu ni Goba njia 4, ila pia tuna ofisi Morogoro Kola na Arusha Kijenge Juu. Project zetu zingine zinapatikana Morogoro Kola. Project kubwa ambayo tulionayo kuliko project zote ni project ya kuku wa mayai ambayo ipo mitaa ya Kola, Morogoro. Tunafuga kuku wa mayai takribani kuku 5,000. Na pia tuna project ya kuku wa nyama Morogoro. Tuna mzunguko ambao ni kila mwezi tunatoa kuku 1,000 mpaka 2,000. Project zingine ni Arusha, ila Arusha ni branch ambayo ni ndogo, tumefungua hivi karibuni.
Waswahili wanasema, mtazamaji, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Na kuku hawa mpaka kufikia katika hatua ya kuingia sokoni, kuna mambo mbalimbali ambayo yamezingatiwa ikiwemo suala la chakula pamoja na dawa. Je, ni kwa namna gani mfugaji huyu anawahudumia kuku hawa mpaka kufikia hatua ya kwenda sokoni?
Kuku ni kiumbe hai, kwa wanahitaji wapate huduma bora ili waweze kukua vizuri na pia waweze kuingia sokoni haraka. Kuku ukishamzalisha kifaranga wako unahitajika uwe na chakula bora na pia uwe na chanjo na antibiotic kwa ajili ya kumuongezea kinga kifaranga wako. Baada ya hapo utaendelea kufuata procedure za chanjo. Tuna chanjo kuu aina tatu kama Newcastle, tuna chanjo kama Gumboro na pia tuna ndui. Na chakula tuna aina tatu pia, tuna starter, tuna grower na finisher. Kwa hiyo ndugu mfugaji, unaweza ukaanza kufuatilia jinsi gani unaweza ukatengeneza chakula chako mwenyewe kwa ajili ya kupunguza gharama na kuepuka kwenda kununua chakula cha kiwandani ambacho gharama yake iko juu. Ili upate faida ni lazima utumie gharama ndogo kukuza kuku wengi. Unajua magonjwa yapo tofauti tofauti, na asilimia ya magonjwa ambayo sisi tunayakinga ni magonjwa ambayo yanasababishwa na virus. Mfano wa Newcastle. Newcastle ni ugonjwa ambao wenyewe unawahi haraka kuliko ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunashauri siku ya 7 kuku wako wapatie chanjo ya Newcastle. Baada ya hapo utawachanja chanjo ya Gumboro ambayo tunashauri siku ya 14 wapatie chanjo ya Gumboro. Baada ya hapo inafuata chanjo ya ndui, tunashauri siku ya 21. Chanjo zote zinapishana wiki moja wiki moja. Ila chanjo ya Newcastle tunashauri kila baada ya miezi 3 urudie. Nategemea pia ni kuku wa aina gani. Kwa kuku wa mayai na kuku wa urembo, formula zao za ulishaji zinafanana. Kwamba atakula starter kwa muda wa siku 1 mpaka siku 60. Baada ya hapo siku 61 mpaka siku 120 atakula grower. Siku ya 121 na kuendelea atakula finish ambao ni layers mash.
Na kwa kuku wengine kama wanyama atakula starter kwa siku 13. Baada ya hapo atakula grower. Akimaliza mifuko miwili ya grower ataanza kula finisher.
Mtazamaji, ili kilimo na ufugaji viwe na tija, inapaswa kuwa na soko la uhakika la mazao yanayozalishwa. Lakini mfugaji huyu pia ametueleza kuwa alianza kujishughulisha na shughuli za ufugaji akiwa na mtaji wa shilingi 100,000 tu, lakini kwa sasa biashara yake imekuwa kwa kiwango cha uhakika. Je, ni maeneo gani ambayo mfugaji huyu anapata masoko na ni mbinu gani ambazo anazitumia katika kuleta soko? Nikukumbushe tu kwamba mtaji sio hoja. Ameanza na mtaji wa shilingi 100,000, lakini leo ni kijana ambaye anaweza kasema amefanikiwa katika ufugaji. Hapa anaeleza kwa undani kuhusiana na hoja hii.
Inategemea sasa wewe una malengo gani na unahitaji kufuga kuku wa aina gani. Kwa mfano unahitaji kufuga kuku wa nyama, asilimia kubwa ya watu wengi tunawashauri at least uanze na 100 mpaka 200. Kwa hiyo ukianza na 100, mtaji nje ya banda inatakiwa uwe na 500,000. Ukianza na 200, mtaji nje ya banda inatakiwa uwe na 1,000,000. Ila kwa kuku wa mayai ukihitaji umtunze kuanzia kifaranga mpaka uingie sokoni uanze kutaga, ni kwamba kwa kuku mmoja, kuku 100 utahitaji uwe na mtaji wa 1,000,000 mpaka 1,200,000, na kwa kuku 200 utahitaji kuwa na 2,000,000 mpaka 2,200,000. Ila tunashauri sio lazima uanze juu. Mfano mimi nilianza na kuku 20 tu, ambao thamani yake ilikuwa kama 150,000. Ila mpaka leo hivi nimefikia hii hatua. Kwa hiyo ni rahisi, ni mambo ambayo yanawezekana, ni wewe tu kuamua kuanza. Kuna kuku wa nyama ambao ni broiler, asilimia kubwa ya watu wengi wanawafahamu, wanatumiwa sana kwenye matumizi ya mabanda ya chips hivi. Na tuna kuku wa mayai ambao wanataga mayai ya kizungu kama unavyoona wanapita hapo. Na pia tuna kuku wa mapambo kama Silky na Brahma. Brahma ni kuku unique, wanatoka Amerika ya Kaskazini, na pia tuna Silky ambao ni kuku wa mapambo pia wanatoka Amerika ya Kusini. Kuku wa nyama aina ya broiler, yeye anauzwa akiwa na wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Ila kuku wa mayai anaanza kutaga akiwa na miezi 4.5 mpaka 5. Na hawa mapambo pia ni hivyo, anataga akiwa na miezi 5 mpaka 6.
Katika mafanikio mara nyingi huwa hazikosi changamoto, na pale ambapo mtu anakabiliwa na changamoto ananufaika kwa kujifunza, lakini pia kupata mbinu mbalimbali au njia mbadala za kutatua changamoto hizo. Hapa mwenyeji wetu Malaka Mpaka anatuambia kuhusu changamoto ambazo anakutana nazo kila siku na mbinu anazozitumia katika kukabiliana na changamoto hizo.
Changamoto ambazo zinawafanya vijana wengi au zinatufanya vijana wengi kuto kuingia kwenye kilimo ni tunaamini, vijana wengi tunaamini kwamba kilimo wanafanya watu waliochoka, kilimo wanafanya watu maskini, ufugaji wanafanya watu waliochoka, ufugaji wanafanya watu maskini. Na natamani sana wa vijana, watu wote, sio vijana tu, mpaka wazee wajue kwamba ufugaji ni ajira. Ufugaji ni kazi kama kazi zingine, una uwezo wa kufanya na ukafanikiwa. Ufugaji ni kitu rahisi sana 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 sana. Mimi changamoto ambazo nilipitia, kwanza nilikatishwa tamaa awali. Nilikuwa na wazo la kuingia kwenye ufugaji, nikaanza kuwashirikisha watu wadau ambao kidogo wamefuga fuga, walinikatisha tamaa, wakaniambia ufugaji ni mgumu, haiwezekani, nitakuwa uanze na mtaji mkubwa. Ila baada ya kuamua kuanza, kwa sababu kila kitu ni kuamua kuanza. Baada ya kuamua kuanza mpaka sasa nashukuru Mungu, hatua niliyofikia ni kubwa kiasi fulani. Changamoto kubwa katika ufugaji, changamoto ya kwanza ni magonjwa, na changamoto ya pili ni chakula, changamoto ya tatu ni masoko. Changamoto ya kwanza ya magonjwa, njia ambazo nazotumia mimi kupambana na magonjwa, kwanza kabisa nafuata formula zote za uchanjaji kuku wangu. Formula ya pili nafuata ushauri wa madaktari endapo ugonjwa ukiingia kwenye mabanda yangu. Changamoto ya pili ni chakula. Gharama ya chakula iko juu kidogo. Kwa hiyo mbinu ambayo mimi natumia ni jinsi gani nitatengeneza chakula bila kununua chakula cha kiwandani ili niweze kupunguza gharama ya ulishaji, ili nikikuza kuku wangu gharama niwe nimetumia kidogo na nipate ili niweze kupata faida kubwa sokoni. Changamoto nyingine ambayo inawakumba wafugaji wengi ni masoko. Watu wengi wanashindwa kubuni mbinu ambazo zikawaletea masoko. Mfano, wafugaji wengi unaweza ukatoka hata getini kwake hajaandika kwamba nauza kuku, ila anatamani tu soko lije. Ni swala ambalo haliwezekani. Soko linatafutwa, onana na wadau, onana na watu ambao wamepiga hatua, onana na watu ambao wako mbele yako, utajifunza mengi. Soko ni rahisi sana kulipata. Sasa hivi tunatumia digital sana, ma Facebook, Instagram, WhatsApp, zote ni mitandao ambayo inatukutanisha na watu wengi.
Hii ni TVE, mtazamaji unaangalia kipindi cha Kilimo Kwanza. Nikukumbushe tu kwamba tumeangalia kwa uchache ama tumefahamu kwa uchache kuhusiana na kuku aina ya Brahma, lakini kiundani zaidi kama ambavyo anaandika mwandishi Cory Waldal, Brahma ni aina ya kuku inayojulikana kutokana na ukubwa wake na hata kupewa jina la utani kama mfalme wa kuku, na wafugaji wengi wa kuku kwa sababu ya umbile lake. Kuku huyu mtazamaji ana asili ya Kiasia na wengi wa watangulizi wake wanatoka Shanghai ambako waliingizwa. Ndege huyu amekuwa chakula kikuu cha ufugaji wa kuku wengi nchini Marekani. Na hapa mfugaji wetu Mlaka Kapaka anaeleza kuhusiana na tofauti ya kuku aina ya Brahma na kuku wengine, lakini pia anabainisha kwa nini kuku hawa ama kuku huyu anauzwa kwa bei ya ghali.
Kuku Brahma na Silky ni kuku wa mapambo, na sio kwamba ni kuku wa mapambo haliwi, hapana. Unaweza kumtumia kwa matumizi ya kula pia. Ila changamoto ya watu wengi tunashindwa kuwatumia hawa kuku kama kitoweo ni kwa sababu ya bei zake. Kuku mmoja unamnunua 800,000 na kilo 7. Sasa kuku mwenye kilo 7 bei yake ni sawa na ng'ombe mwenye kilo 200. Kwa hiyo lazima utajiuliza maswali mengi jinsi gani utamtumia kama kitoweo. Kwa hiyo ni kuku ambaye unaweza kumtumia kama kitoweo, ila changamoto yake iko kwenye bei yake. Price zake ziko juu, watu wengi wanashindwa kumtumia kama kitoweo. Ila kuna watu wengi wanawatumia kama kitoweo. Kwa mfano kuna baadhi ya Waturuki na Waarabu nimewauzia wametumia kama kitoweo. Kitu kingine ni wachache bado. Tanzania kuku Brahma ni wachache sana. Mimi najiita ni mfugaji mkubwa sana wa Brahma, ila sina hata kuku 30. Ila wafugaji wengine ana kuku wawili watatu. Kwa hiyo najiita ni mfugaji mkubwa sana, ila hata kuku 30 aina ya Brahma sina. Kwa hiyo ni kwamba ni kuku wachache, ni kuku unique, ni kuku ambao soko lake limetengenezwa hivyo huko alipotoka.
Mbali na kijana huyu kujihusisha na ufugaji wa kuku, lakini pia anajihusisha na uuzaji wa vifaranga pamoja na mashine za kutotolea vifaranga hivyo. Lakini mashine hizi huwa anaziunganisha mwenyewe baada ya kupata malighafi kutoka nje ya nchi. Na hapa anatueleza kwa undani ni namna gani ama namna ambavyo mashine hii inavyofanya kazi.
Tukiongelea incubator, asilimia kubwa watu wengi hawatambui incubator ni nini. Ila incubator ni kifaa cha kutotoreshea vifaranga. Incubator machine, egg incubator machine ni kifaa cha kutotoreshea vifaranga. Kwa lugha nyingine unaweza kukiita kitotoreshi. Incubator hizi unaweza kuzitumia kwa matumizi ya kutotoresha vifaranga vya kuku aina mbalimbali. Kwa mfano, kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji na pia ndege wengine. Incubator inafanya kazi kwa kuangua mayai ndani ya siku 21 kama ni ya kuku, siku 28 kama ni ya kanga na siku 28 kama ni ya bata. Na pia incubator inakurahisishia wewe kuzalisha vifaranga wengi kwa mara moja. Unaweza kuzalisha vifaranga 500, 1000, 2000 na kuendelea. Hali ya kuwa ukiwa unatumia kuku wa kienyeji ni ngumu sana kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashauri wafugaji wote wanaofuga kibiashara na wanahitaji kufuga kibiashara, Mwalimu Enterprises tutakushika mkono kwa kukushauri na kukuelimisha jinsi gani utaweza kufikia malengo yako. Incubator zinatoka mataifa tofauti tofauti, ila incubator bora ambazo zinakuja ni hardboard na pia ziko za plastiki ambazo ni mini incubator. Za hardboard ni incubator ambazo zinafanya vizuri kwa sababu kwanza zina uwezo wa kutunza joto kwa muda mrefu kuanzia masaa 8 hadi 12, na pia uanguaji wake ni asilimia 96 mpaka 100. Kikubwa upate mayai mazuri. Mwalimu Enterprises tutakuelimisha jinsi gani ya kuseti mashine yako, jinsi gani ya kuihudumia na jinsi gani ya kupata mayai yaliyo bora. Uweke kwenye incubator yako upate vifaranga walio bora. Mwalimu Enterprises tunakuletea huduma nyingine pia ya wewe mfugaji. Ukipata incubator yako, tutakusaidia namna ya kukupa mbinu za utafutaji masoko, kuku, mayai, pia vifaranga. Rahisisha ufugaji wako kwa kumiliki incubator ambayo itakurahisishia uzalishaji na pia itakufanya uwe mfugaji mkubwa na sio mfugaji mdogo au mfugaji wa mazoea. Ndugu kijana mwenzangu, nakushauri, ufugaji ni ajira. Ufugaji kila mtu anaweza.
Anza sasa. Ufugaji ni ajira kama ajira zingine. Changamoto ya Watanzania wengi, tuliufanya ufugaji kama kitu cha ziada, kama kitu mbadala. Hapana, ufugaji ni ajira inayojitosheleza, utajiingizia kipato na unaweza ukawa tajiri kwa ajili ya ufugaji. Ndugu zangu wa Tanzania, tufuge.
Hata hivyo, mfugaji huyu kijana ametuonesha mfano wa vijana wengi ambao wamethubutu kuingia katika kilimo na mafanikio tayari wameanza kuyapata. Lakini je, ni wito gani anautoa kwa jamii, wadau na serikali kwa ujumla, lakini pia vijana wenzake ambao mara kadhaa rais amekuwa akiwaita kujihusisha na masuala ya kilimo, lakini kuwekeza nguvu zao katika kilimo, uvuvi na ufugaji?
Swala la kwanza nitamani niongee na serikali yetu. Tulikuwa tunaomba sapoti. Tunaomba sapoti sana sisi wafugaji. Ufugaji ni ajira. Tukiwezeshwa katika ufugaji tutafanya mambo makubwa sana, tutaweza kufanya mambo makubwa na kutafuta masoko ya kimataifa ambayo itakuwa ina manufaa makubwa sana kwenye taifa letu. Na pia serikali ikituwezesha, itakuwa ni rahisi sana kutengeneza ajira. Kwa mfano mimi kwa sasa hivi nimeshaajiri watu zaidi ya 16. Endapo tukiendelea kuwezeshwa na serikali yetu, tutaendelea kuajiri watu wengi zaidi na kupunguzia mzigo serikali. Tunaomba serikali yetu ituangalie kwa jicho la pili kwenye swala la chakula. Makampuni yanalalamika kodi ni kubwa. Tunaomba Mama Samia utusaidie kuhusu hilo swala. Kama ni kweli kodi ni kubwa, naomba utupunguzie kodi ili gharama ya chakula iwe chini, kila mtu aweze kufuga kwa faida. Na pia kwa vijana wenzangu na washauri, ufugaji ni ajira, anza sasa. Mwalimu Enterprises tuko tayari kushika mkono, tutakuelimisha bure kabisa. Ukija kwetu tutakuelimisha bure kabisa, na pia ukihitaji tukutembelee, tutakutembelea tuweze kukushauri.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, unaangalia TVE ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii tumeangazia kuhusu ushiriki wa vijana katika kilimo. Na Jumapili ya kuanzia leo, mtazamaji, tutaanza kukuletea kipengele kipya ambacho tumekipatia jina ama kinachoitwa Fahamu Zaidi. Kipengele hiki mtazamaji, kinahusiana na mambo mbalimbali ambayo unapaswa kuyafahamu kwenye kilimo, ikiwemo ukulima wa kisasa, teknolojia ya kilimo na mambo ya kufanya au kutokufanya unapokuwa unajihusisha na suala la kilimo. Kwa hiyo basi leo tutapata kufahamu zaidi kuhusu mashine za kisasa katika kilimo. Karibu tujifunze.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, karibu sana kwenye kipengele kipya cha Fahamu Zaidi. Kipengele hiki kitakuwa kinakuletea mambo mbalimbali unayopaswa kufahamu kwenye kilimo, mathalan teknolojia na kilimo cha kisasa. Na leo katika kipengele hiki tunakuletea aina tofauti tofauti za matrekta makubwa na ya kisasa ambazo zimetolewa kwa mujibu wa mtandao wa YouTube wa Quantum Technology. Kwa mujibu wa mtandao huu wa Quantum, trekta kubwa na la kisasa namba 10 ambayo lipo duniani linaitwa Deutz-Fahr 9340. Trekta hili lina teknolojia ya hali ya juu na linazalishwa nchini Ujerumani. Trekta hili lina urefu wa futi 17 au mita 5.2 na pia uzito wake ni tani 12. Ina injini yenye horsepower 336 na inaweza kutembea kwa urefu wa maili 37 au kilomita 60 kwa saa. Muundo wa trekta hii unasaidia katika ufanisi na uendeshaji wa kazi zake na kuwezesha matengenezo kwa urahisi. Pia inahifadhi mafuta na haichafui mazingira. Tenki la mafuta la trekta hili lina uwezo wa kuhifadhi lita 600 za mafuta na lina mifumo mbalimbali ambayo inasaidia katika kilimo cha kisasa. Trekta hii ina uwezo wa kubeba aina yoyote ya mizigo mizito, pia kufungwa vifaa vingine tofauti tofauti ambavyo vinasaidia katika kilimo. Trekta namba 9 linaitwa Challenger 1050. Trekta hii ni kubwa na imetengenezwa nchini Marekani. Ina urefu wa futi 20 au mita 60.1 na pia ina uzito wa tani 23. Limetengenezwa kwa uimara na tenki lake la mafuta lina uwezo wa kubeba lita 800. Trekta hii inaweza kufanya kazi kubwa katika mazingira magumu huku likitumia mafuta kidogo. Injini yake ina horsepower 517 na inaweza kutembea kwa spidi ya juu ya maili 31 au kilomita 50 kwa saa. Mbali na hapo, mfumo wa trekta hii unawezesha kubeba vifaa vizito bila kuwa na tatizo lolote. Trekta namba 8 linaitwa Massey Ferguson au MF 8700S. Hili nalo limetengenezwa nchini Marekani na lina urefu wa futi 20.3 au mita 6.2. Uzito wa trekta hili ni tani 10.8 na inaweza kubeba mizigo mizito na na imeundwa ili kuongeza uzalishaji na ufanisi katika kilimo. Trekta hii ina injini ya kisasa yenye horsepower 405 na inaweza kutembea kwa spidi ya juu ya maili 31 au kilomita 50 kwa saa. Trekta hii ina tenki lenye uwezo wa kubeba lita 630 za mafuta na ina uwezo wa kubeba mizigo mizito tofauti tofauti kwa urahisi. Pia ina aina tofauti tofauti za matairi ambazo zinasaidia katika kurahisisha kazi huku zikitumia mafuta kidogo. Trekta namba 7 inaitwa Fendt 1050 Vario, na hii ni trekta yenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo mizito na imetengenezwa nchini Ujerumani. Ina urefu wa futi 21 au mita 6.4 na ina uzito wa tani 14. Trekta hii imetengenezwa kutumia nguvu ya kudumu katika eneo linalohitajika huku ikitumia mafuta kidogo na ina injini yenye horsepower 517 na uwezo wake kutembea katika spidi ni maili 37 au kilomita 60 kwa saa. Trekta hii ina tenki linalobeba lita 800 za mafuta na ina programu za kompyuta ambazo zinawezesha ufanisi katika uendeshaji na kuchambua data kwa urahisi. Trekta nyingine ambayo ningependa uifahamu kwa siku ya leo ni trekta ambayo inaitwa Challenger MT 875E. Trekta hii nayo imetengenezwa nchini Marekani na ina urefu wa futi 22 au mita 6.7. Ina uzito wa tani 90.3 na ina injini yenye horsepower 600 huku ikiweza kutembea kwa spidi ya juu ya maili 25 au kilomita 40 kwa saa. Challenger MT 875E ina matairi ambayo yanafanya kazi kwa ufanisi kuliko matrekta ya kawaida ya four wheel na tenki lake lina uwezo wa kubeba lita 1250. Mtazamaji, hayo ni matrekta makubwa ambayo yametolewa kwa mujibu wa mtandao wa Quantum Technology. Wiki ijayo nitakuletea matrekta mengine ambayo yametolewa na mtandao huo huo. Endelea kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza. Hii ni segment ya Fahamu Zaidi na mimi ni John Lweja.
Mtazamaji, hayo ni masuala ya teknolojia. Ni kuombe tu ufuatilie mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania pamoja na YouTube E Digital, lakini pia Kilimo Kwanza TV. Lakini pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Scholastica_Mazula. Karibu tuyajenge kwenye kilimo. Asante sana mtazamaji, na amini kabisa kwamba umejifunza fursa nyingi kuhusiana na swala la ufugaji wa kuku. Tumeona ni kwa namna gani kijana anaweza asiote kuajiliwa, akaota ndoto ya kujiajiri na kufanya maamuzi. Tumeona mfugaji wa biashara hii ameanza kwa mtaji wa kiasi cha shilingi zaidi ya 100,000 tu, kama 150,000, lakini leo tunamzungumzia mwenye ufugaji wa zaidi ya gharama ya millions za pesa. Kwa kijana unaweza, na mimi naweza, na wewe mjasiriamali unaweza. Mama anasema vijana njoni kwenye kilimo, kwa sababu huku ndo kuna fursa na mnyororo wa thamani ya fedha ya kihalali. Kijana ameamua kuwekeza na mmesikia ujumbe wake aliotoa. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini si kumuunga mkono yeye, ni kwa sababu ya tija yetu sisi, kwa maana ya uchumi wa mmoja mmoja, uchumi wa taifa, na kuhakikisha kwamba ile ajenda 1030 ambayo imeletwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo tunaweza kuitekeleza kwa vitendo. Mimi ni Scholastica Mazula, nikushukuru sana mtazamaji wa TVE, lakini pia ni washukuru wadau wote ambao wanaungana nami katika kipindi hiki cha Kilimo Kwanza, OJ ambaye ni director wa kipindi hiki pamoja na John Lweja ambaye ni producer. Asante, hadi wakati mwingine,